Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ukijifanya wajua kuliko masahaba utapotea. Na ndio maana muona mijitu ya bid'a vile ilivyo leo. Wewe unaona wapi wewe dini ya watu kupiga ngoma? Kama juzi mmeona clip ya ile ziara Hud waita Shaaban, wafanya wale makhurafi wa kule Hadhramaut wafanye hivi, kisha atunga mashairi dhahara nur sijui nini maneno, kisha anza mwingine apiga ngoma, kisha tesa hivi kama mwehu cheza cheza, alafu wazunguka round wafuatana. Hii dini ukiwa khalifu masahabu utakuwa mwehu, watakuwa kama mwenda wazimu. Khalifu masahaba, ukiwacha mwenendo wao huwezi kabisa, huwezi kabisa kuijua njia mpaka upitie kwao. Hawa ambao asili yao walikuwa vipi? Walikuwa ni watu hawana wajualo, lakini alisimama mwalimu wa kisawasawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuficha chochote katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfunza, isipokuwa amefikisha kwa huu umma, akafikisha yale aliyofikisha. Subhanallah, aondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaacha masahaba wakiwa ni ulama, hakuna mfano wao, sada, watu ambao walitawala ulimwengu katika ilmu, radhiyallahu anhum wa ardahum. Hii yote inaonyesha nini? Kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuficha chochote katika wahi aliyoteremshiwa na Allah. Kuna watu utawasikia wasikia waambiwa fa aina tadhhabu, huenda wapi? Kama na mwembe tayari sijui magongo. Fa aina, mchaambiwa fa aina tadhhabun, fa aina tadhhabun maana yake nini? Mimi nashangaa wallahi, kuna watu jizungumzia tu, hasa huku kwetu. Vipi unaona hakuna watu wako wale tu jamaa malan waaddada. Sio ushasikia maneno? Wajua jamaa malan waaddada maana yake nini wao wazungumza? Maana yake jamaa jamaa tu wasikuwa na mpango ndio wako pale. Subhanallah. Aya yazungumza nini? Huwa yazungumza nini? Ama msikie mtu awaambia hizi ziara zenu mnazofanya za bid'a hizi za kwenda kupiga mangoma kwenye makaburi ni makosa. Makosa vipi? Na Allah asema hatta zurtumul maqabir. La ilaha illa Allah, la ilaha. Basi juzu amma pia usomi kidogo kajua tafsiri. Juzu amma pia. Yani basi hatumo kweli sisi. Wewe waletiwa barua bana. Wewe angalia mtu akiletewa barua mfano imeandikwa Kichina, atamtafuta Mchina yuko wapi? Au siku hizi watumia simu, sio? Ukipiga picha hivi ya kuletea Kiingereza ni hivi na hivi. Kuna app zile za atafanya bidii mpaka ajue. Kumbe ambiwa ile friji yako iwasha hivi, iwasha hivi. Kumbe ni freezer alitumiwa kutoka Uchina, aelezewa namna ya kuiwasha, wala si barua. Lakini atafanya bidii mpaka ajue, sio? Lakini ameletiwa risala kutoka kwa ule Mola mlezi aliyemuumba, lakini habari nayo yana yabandika tu. Ndio hayo fa aina tadhhabun, aelewa sijui vipi. La, maana yake nini fa aina tadhhabun? Ay kaifa yakhturu hadha bibalikum, vipi nyinyi katika akili zenu mtafikiria hii Qur'ani yatokana na shetani? Vipi mtafikiria hivyo? Akili zenu zimekwenda wapi? Wa aina azabat ankum adhhanukum hatta ja'altum alhaqqa alladhi huwa fi a'la darajati as-sidqi bimanzilati al-kadhib alladhi huwa anzal ma yakunu wa ardhal wa asfal al-batil. Vipi mtafanya Qur'an ambayo iko katika martaba ya juu kabisa ya ukweli mkafananisha na uongo ambao ni kitu duni kabisa kisichokuwa na maana? Hal hadha illa min inqilab alhaqa'iq, je, hii haikuwa isipokuwa ni kugeuza uhakika wa mambo? In huwa illa dhikrun lilalamin yatadhakkaruna bihi rabbahum wama lahu min sifati alkamal wama yunazzahu anhu min an-naqa'is warradha'il wal-amthal. Haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote, wamtambue na kumkumbuka Mola wao na sifa zake za ukamilifu alizonazo na kutakasika kwake kutokamana na kila aibu na upungufu na kufanana na yote katika viumbe wake. Ametakasika na hayo Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayatadhakkaruna bihi alawamira wan-nawahi wa hikamaha, na wakumbuke kupitia hii Qur'an maamrisho na makatazo na hikma zilizoko ndani yake. Wayatadhakkaruna bihi alahkam alqadariyya wash-shar'iyya waljazaiya, na kadhalika wakumbuke ndani yake hukumu za Allah katika qadari yake anayoipitisha, sheria ya Allah na malipo kesho akhira. Wabiljumlati yatadhakkaruna bihi masalih ad-darain, kwa kifupi wakumbuke kupitia hii Qur'an maslah ya nyumba yao ya dunia na akhira. Wayanaluna bil'amali bihi saadataini, na ili wapate kwa kuitendea kazi ya Qur'an kufaulu duniani na akhira.